Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu yeyote atakayeacha dhikri akaacha adhkari, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki kabisa. Kwa ikiwa mtu anaishi katika maisha katika ulimwengu akaacha dhikri akaacha adhkari, basi hakika mtu huyo ataishi maisha ya dhiki kabisa. Sasa ili usiishi maisha ya dhiki, ili uishi maisha mazuri, basi lazima ujikite katika ibada, lakini ujikite katika masala mazima ya kuleta adhkari na nyuradi mbalimbali, ili Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie riziki zako. Sasa leo inshallah nitakupa adhkari tatu hizi, nenda kazifanyie kazi inshallah. Kila siku unapomaliza kuswali swala alfajiri, zisome adhkari hizi. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi na riziki zako zitafunguka. Adhkari ni tatu. Ukimaliza kuswali swali alfajiri, soma uradi huu: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdi yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utaisoma mara 110. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 110. Ukimaliza kusoma uradi huo mara 110, sawa, soma uradi wa Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam, unasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, na huu upige mara 110. Ukimaliza uradi huo wa pili, nena na hii ya tatu, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kwa nyuradi ni tatu. La wa kwanza, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Uradi wa pili sawa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Uradi wa tatu, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa swala yoyote, ukitaka ile salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nyuradi hizi tatu ukidumu nazo kila siku baada ya swala alfajr, basi riziki zako zitafunguka, mambo yako yataenda vizuri. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki wewe sehemu ambayo usiyotarajia. Kwa dumu na adhkari hizi, dumisha nyuradi hizi ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi na akutatulie matatizo yako. Inshallah, ukihitaji kujiunga katika grupu la WhatsApp nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zako kama Sheikh, assalamu alaikum, nahitaji nijiunge katika grupu lako la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.